Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu amenipa neema tuzidi kujifunza, na leo tuna topic inasema hivi kwamba ndoto hizi 10 unapoanza kuziona au maono haya 10 unapoanza kuyaona, basi jua ni utukufu wa Bwana Yesu Kristo mwenyewe umeanza kuona mapema hata kabla ya kuondoka hapa duniani au ya kufa. Sasa nataka usome kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ya 3, uisome, uitafakari, itaweza kuweka jambo kubwa kwenye maisha yako. Sasa ndoto hizi au maono haya yazingatie. Ndoto ya kwanza, unapewa jiwe jeupe na mtu usiyemjua. Maandiko yanasema nanyi nitawapa jiwe jeupe. Angalia Ufunuo wa 2, ina maana kwa wale watakaoshinda. Maana hizi zilikuwa ni taarifa ambazo wanapewa makanisa. Kuna makanisa 7 ambayo Mungu aliweza kwa mkono wa Yesu Kristo na kwa mkono wa malaika aliweza kutoa taarifa kwa wale watakaompenda na kushinda majaribu ya hapa duniani. Lakini 2 ni ndoto una fimbo ya chuma, jua ni utukufu na uongozi ambao Mungu amekupa wa kuweza kuangamiza kazi za shetani. 3, unaona una nyota mkononi mwako, unaona labda angani nyota asubuhi. Ina maana ya maandiko anasema Yesu Kristo yeye ndio nyota ya asubuhi, lakini pia tunaona kwenye mkono wake kuna nyota 7 wakiwa ni malaika 7 wa makanisa 7. Ina maana Mungu amekupa mamlaka ya kumjengea ufalme. 4 ni ndoto umevalishwa mavazi meupe sana, ni ishara ya utakatifu, ni ishara ya mbingu, ni ishara ya kumpendeza Mungu. Lakini 5, ndoto unaona umeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ina maana ukiona umeandikwa labda ni angani au mbinguni, au jina lako unaliona hewani limeandikwa, ina maana Mungu amekuchagua, unatakiwa uzidi kujitakasa, kujiosha, na maana Mungu ameweka assignment juu yako kwa ajili ya kufanya mapenzi yake. 6 ni ndoto unapewa ufunguo au unashuka ufunguo huo kutoka mbinguni. Mathayo 18:18 au Mathayo 16:18 mpaka 19 anakuambia juu ya mwamba huu nimejenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitoishi, nami nimekupa ufunguo, chochote utakachokifungua duniani mbinguni kitafunguliwa. Kwa hiyo Mungu anakupa mamlaka. Funguo ni mamlaka ya kupenya kwenye ufalme wa Mungu au kuangamiza ufalme wa kuzimu. 7 ni ndoto unashangaa unavalishwa taji ya dhahabu toka mbinguni au na malaika au na Yesu mwenyewe. Ina maana Mungu amekutukuza, ina maana atakupa thawabu ukizidi kumpendeza na kufanya yale mapenzi yake. Ina maana Mungu amekutukuza, amekuchagua toka misingi ili uweze kusimama. Soma kile kitabu cha Warumi 8 mstari kuanzia ule wa 26 mpaka 37, utagundua wale watu ambao aliwachagua mapema, aliwatakasa, akawaita kwa kusudi lake. Ina maana wale watu amewapa neema. 8, unaota nguzo za nyumba au nguzo ya nyumba ya dhahabu au ya thamani au Yerusalemu mpya, unaona umeandikwa jina lako. Ina maana Mungu amekuchagua kwa miongoni mwa nguzo, kwa miongoni mwa msingi katika ufalme wa Mungu ili uweze kumtukuza na kufanya mapenzi yake kama wanafunzi wake au mitume yake au mitume wake walivyofanya kipindi hicho. 9 ni ndoto unaona mji au nyumba au Yerusalemu mpya inashuka kutoka mawinguni. Jua ni baraka yako, lakini pia ni utukufu na makao ambayo Mungu amekuandalia usipozimia moyo na ukazidi kumpenda na kumtafuta. 10 na mwisho, unaota umeketi kwenye kiti cha enzi mbinguni, kiti cha dhahabu, kiti cheupe au kiti cha bluu au kiti cha zambarau. Kikiwa ni cha zambarau ina maana Mungu amekuheshimisha. Kikiwa ni cha dhahabu ina maana Mungu amekutukuza. Kikiwa ni cheupe ina maana Mungu amekufanya mtakatifu. Lakini kikiwa cha bluu ina maana ni mbingu iko juu yako. Haya yote ni mambo ambayo ni mafunuo, lakini pia ni maono. Unapogundua haya, usikate tamaa, usichoke kumtafuta Mungu. Mungu ni mwaminifu, jua hayo, usipozimia atayafanya. Maisha ya hapa duniani tunaishi kwa muda, lakini baada ya hapa kuna utukufu kwa wale wasiochoka na wasiozimia moyo na watakaozidi kumtafuta na kumpenda. Kwa na wewe uwe miongoni mwa watu wanaompenda sana Mungu, watakaojitoa na kuwa tayari kupoteza uhai wao kwa ajili yake. Mteteeni Yesu. Unapomtetea kwa kutenda haki, kufanya mema, kuacha dhambi, kutakasa mwili wako Kwa ajili ya utukufu wake. Mungu anapenda watu ambao wanajitoa kwa ajili yake, na hakika atakulinda kwenye saa ya uharibifu. Hata kama majaribu yaje vipi, uone kama yanataka kukuua, hautokufa na Mungu atakutukuza maisha ya hapa duniani na baada ya hapa. Zidi kumpenda Mungu na kupa uhakika Mungu wote wanaomtafuta watapata thawabu tu, bila kujali unaona umechelewa. Usisitesite kama wana wa Israeli ukaja ukafia jangwani, bali zidi kuwa na moyo mkuu. Uwe na moyo kama wa Joshua, uwe na moyo kama wa Kalebu. Usiogope maadui ukaanza kuwakuza na kuwasema wao ni mijitu na wanatuona kama panzi. Mwamini Mungu, maana Mungu ni mkuu kuliko chochote. Sasa usitembee kwa akili yako, tembea ndani ya mkono wake hodari, tembea chini ya mkono wake hodari. Mruhusu Mungu awe ndani yako nawe uwe ndani yake. Mruhusu Yesu Kristo uwe ndani yake naye awe ndani yako. Ruhusu Roho Mtakatifu aondoe kila kitu chako, akupe kila kitu chake, na hapo ndipo utashinda. Wengi tunataka tupambane kwa akili zetu, ndio maana wachawi, hata kachawi kadogo kanatesa maisha yako. Usiogope, mwamini Mungu aliye juu. Yeye ni juu ya yote, yeye ni yote katika yote. Mwamini yeye. Nawapenda in Jesus name. Shalom.